Mume wangu.
Oh, Kaundime kipenzi changu. Niambie mke wangu, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Mimi salama, mimi kwema, ila inavyoonekana sio kwema.
Kwa nini?
Mke wangu, nakupenda sana alafu mimi ni mwenye mazingatio. Ninakumbuka uliniambia siku yoyote nikikuona umevaa gauni jekundu, basi kutakuwa kuna shida. Hilo la kwanza. Lakini la pili, leo umekuja katika umbile lako mwenyewe na sio lile la kujificha. Unadhani kuna usalama hapo?
Ni kweli hakuko sawa. Nimetoka kumuua Tracy sasa hivi.
Kwa nini wakati Tesi ni mlinzi wako pendwa sana?
Nitamuua yoyote atakayetaka kunizuia. Tracy alikuwa anataka kuniua mimi. Na mtu yoyote anayetaka kunizuia kuwa karibu na wewe, nitamteketeza maisha yake.
Ndio maana nakupenda sana mke wangu. Na hiyo sio kwako wewe tu. Hata mimi nakuahidi, hii ni ahadi yangu kwako. Niko tayari kuua watu 100 kwa sababu ya wewe mmoja mwenye faida naye. Sawa mke wangu. Hebu niambie, nini kinachoendelea sasa?
Tunatakiwa tukaishi nyumbani. Nimekufuata, twende nyumbani. Hatutaishi tena mizimuni. Nimeshachoka sana kukaa huko.
Sawa mke wangu. Hatimaye tunarudi nyumbani. Tunaweza kwenda.
Sawa.
Mke wangu, unaweza kutoka sasa.
Mume wangu, karibu kwenye makazi mapya. Hapa ndo tutakao tunakaa kila siku.
Mke wangu, kwani kule kwa mwanzo kuna shida gani? Mbona hata kule kuzuri au kuna tatizo lolote?
Hapana, usijali. Tutazungumza kila kitu. Lakini kwa muda huu hapa nje si salama. Ila hapa nahisi ni salama zaidi kuliko kule tulikotoka.
Sawa, mimi sikupingi ujue. Wewe ndo furaha yangu. Utakalo wewe sawa.
Haya, karibu.
Asante.
Wewe mwanangu kusuka unajua.
Naweza mama.
Nakwambia nywele tano hizo eh.
Hapana. Nne tu hizi.
Nne za kizamani za Wazaramo Mkoleni.
Hizo hizo.
Na kisura chake mwenyewe mama kwatu.
Hivi mama ananisuka vizuri kweli?
Yaani nywele zimependeza, yenyewe tunasemaga zimenoga. Mwenyewe nakwambia umetulia hatari na hivyo vinywele.
Wewe naye tulia hapo usuku. Wewe hebu tulia hapo chini na yeye nikusuke.
Ngoja ninyamaze, maana ukimuuzi mchinja mbwa wazimu utanirudie.
Alafu mama, nimekumbuka kitu.
Kitu gani hicho tena?
Leo nikimaliza kumsuka shoga yangu, nataka nielekee kule kwa mganga nikamfuate mume wangu tuelekee kijijini kwa wazazi wangu nilipozaliwa.
Jamani. Karibuni wanangu. Karibuni sana. Tupo pamoja, msijali.
Sawa mama. Ila nashukuru sana kwa msaada wako kwa kila kitu. Umetusaidia kwa kweli.
Nami pia nashukuru. Tumekaa vizuri na nyie wanangu.
Tutakumisi sana mama tukiondoka.
Kama mimi nitavyokumisi mwalimu mdogo.
Hasa mimi. Kweli maana nishazoea hasa mimi.
Yaani muda wote tupo wote, tunaongea, tunafanyaje, yaani nitakumisi sana. Yaani nitakumisi sana.
Nami hivyo hivyo mwenzio. Nitakaa nitakukumbuka, maana nitasema ai, kile kimwali ningekuwa na mtoto mie wa kiume. Haki ya Mungu mwanangu angepata jiko au mbaya ungenitamie mama mkwe.
Hamna, ningekuta mamko, kwa nini sikuta mamko jamani?
Tena basi. Ndio hivyo tu mtoto wenyewe tena ndio hivyo. Kimoja tu basi. Ai, watu vijana wetu hawa sasa hivi.
Kwani hauna mtoto mwingine?
Kwa mtoto mwingine mimi hata sina mwenzio, ninacho kile kile tu kimoja. Mungu alinipa kizazi changu hicho hicho kimoja tu basi ndo.
Basi sawa.
Haya.
Samahani dada.
Bila samahani.
Hivi macho yangu au nakufananisha?
Unanifananisha na nani? Katika hichi kijiji chote hakuna mtu anayefanana na mimi kimuonekano, kisura, kitabia wala kitu chochote kile. Unanifananisha na nani labda?
Hapana. Nahisi kama nishakuona kule nyumbani.
Toka ulipolala rudi kwenye uhalisia wako kamili. Au kuna kitu nataka nikusaidie? Make mimi sishindwi na kitu chochote. Make najua nyewe wanawake wa vijijini mna tamaa sana. Nikusaidie nini?
Hapana, sitaki kunisaidia chochote kile. Ila nimesha kukuona. Ila kusema kweli, nimekuona kule nyumbani.
Nikupe onyo tena la kwanza na la mwisho. Popote utakapoiona hii sura, tena iogope na upite mbali. Yoyote hapa kijijini atakayeniona mimi ananiogopa na kukimbia. Nashangaa wewe mwenye ujasiri wa kusimama na mimi na kuniuliza maswali yote haya. Watu wote hapa kijijini wananijua mimi ni nani, na kila atakayekutana na mimi ananikimbia. Angalia kauli yako iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha hapa tena. Labda jambo jingine, lakini sio hii. Na usilolijua zimu likujualo halikuli likakwisha.
Wewe unamaanisha nini?
Kalia kweje mzumeno wala jumani bazulie mbao. Kalia kweje, kalia kweje mzumeno wala jumani bazulie mbao. Kalia kweje, kalia kweje.
Ah, mtaalamu. Hivi mnajua nyewe mna vipaji, mkiingia studio mnatoa bonge la hiti.
Kijana, umeshaanza kunidharau tayari, ndio?
Ah, hamna bwana mtaalamu. Sema unajua nini mtaalamu? Tumekuja kilingeni kwako kule, tumekukosa. Unatembea wewe ni kama umekula miguu ya kuku.
Ongea kilichokuleta.
Sawa mtaalamu. Bwana mtaalamu, huwezi amini. Kwa macho yangu mawili nimemuona mgonjwa tuliomleta yule. Ana mwanamke mwingine tena pisi baba, sio mchezo.
Kijana, umezidi kuhangaika. Huyo uliomuona sio mgonjwa wako. Huo ndo mwili halali kabisa wa Kimu. Sisi mizimu tumempa jina la Mjaka. Na yule anaishi naye shemeji yako, kile ni kimvuli cha Kimu.
Sasa mtaalamu, huyo inawezekana vipi?
Inawezekana vipi? Unataka kujua?
Sawa mtaalamu, tunafanyaje? Unanisaidiaje? Mimi nishachoka, mambo yashakuwa mengi hapa.
Unataka nikusaidieni? Nakupa masharti mawili. La kwanza, lazima mutafute wanaume watatu, na hao wote atembee nao KAUNDIME.
Ah, mganga, hiyo naijua hiyo. Wewe kiponda mganga, huyo mtu unayemtaja namjua vizuri tu. Huyo mtu sio mchezo mchezo, unajua.
Nadhani mnamuogopa, ila mkishirikiana na popo wa kupopoa, hilo swala linakwisha.
Wewe kuweza?
Na lingine, lazima KAUNDIME Alete mwili hapa kwangu mimi. Alafu nitajua mimi ninafanya nini. Nadhani umenielewa.
Sawa mtaalamu, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Sawa.
Wanajo bali bazulie mbao, kalia kweje. Kalia kweje, mzumeno wanajo bali bazulie mbao, kalia kweje.
Yaani hapo amekosa biti tu. Sio mchezo.
Kalia kweje, mzumeno wanajo bali bazulie mbao, kalia kweje. Kalia kweje.
Rafiki yangu, naomba tuongee kidogo. Najua usiku umeenda na unamwahi mtoto, ila kuna kitu nataka tuzungumze,
Kitu gani hicho?
ila naomba unisikilize. Nina mambo haya mawili, tena ni makubwa kabisa. Kwa kuwa rafiki yangu ni wa muda mrefu, najua utanitunzia siri yangu na utanisaidia nachotaka kukwambia.
Naambie shoga yangu, maana ndo shoga yangu, naambie hata sijali. Naambie.
Mimi na mambo mawili na ni makubwa. Kwa wewe unaweza ukaona ni kitu kidogo, lakini ni jambo kubwa sana. Jambo la kwanza, hata kama nikitoka kwenye ulimwengu wa dunia, naomba unilindie mume wangu Mjaka. Yule ndo roho yangu, ndo kila kitu kwangu. Akitoweka yule, yani mimi nahisi siwezi kuishi tena. Na jambo la pili, mimi unavyoniona nina nguvu, lakini sina nguvu kama nilizokuwa nazo mwanzo. Sasa kuna sehemu natakiwa niende, na hiyo sehemu natakiwa niende na mtu ambaye ni anaweza kunitunzia siri yangu na ni mtu ambaye tumeshibana sana. Na mimi nimekuona hakuna mtu mwingine hapa kijijini zaidi yako wewe, na ni mtu ambaye nakuamini kuliko maelezo. Naamini utanisaidia.
Mi mambo ya mizimu hayo wapi na wapi? Shoga yangu, mi nitaweza kweli mambo yako ya mizimu hayo?
Usijali, kwa kuwa uko na mimi, ondoa shaka kabisa. Si unajua shughuli yangu sio mbovu.
Sawa, na mimi si utanilinda, manake mambo ya mizimu sio poa.
Nitakulinda, lakini please, nakuomba nisaidie.
Sawa, usijali shoga yangu, mimi na wewe tena ninapokupenda, sijakuwa na siku nyingi.
Aya, poa, ngoja nikusindikize basi.
Haya, twende.
Zainabu kapata bwana Nairobi, Tanzania. Zainabu kapata bwana Nairobi, Tanzania. Mbona kuna harufu sielewi elewi leo? Ah, Kaundime, hatimaye umerudi tena. Kaundime, naona umerudi tena. Umeabananga sasa kimekubana. Nguvu zote umechukuliwa. Nilikwambia mimi wewe ni mtoto mdogo tu, huwezi kushindana na watu wakubwa kama sisi. Angalia sasa. Umehangaika, leo umerudi hapa. Tena nguvu zote wamechukua. Na mimi nilitamani zote wazimalize.
Umemaliza?
Sijamaliza.
Sema shida yako na uondoke hapa.
Na wala sijakufuata wewe. Shida yangu alikuwa mama yako. Je, nimemkuta?
Sikiliza nikwambie wewe mganga mpumbavu. Usione simba kaachama meno ukazani anacheka. Mwingine anakuwa ameachama tu. Sasa dawa yako iko jikoni inachemka. Suni tu utainywa tena bila kwa kutazama popote.
Ah, wewe ni mtoto mdogo tu. Umekuwa. Ila nitakutafuta tena kwa mara nyingine.
Mama, hivyo ndio ilivyokuwa.
Mwanangu, unakaa tu kimya, kumbe una matatizo kiasi hiko. Usipokuja kuniambia mimi mzazi wako, utamwambia nani?
Mama, nilikuwa navumilia, afu sikujua yote hayo.
Unavumilia mpaka lini? Wewe mtoto wa kike, ikikupata matatizo, mimi ndo mama yako wa kwanza kunikimbilia. Uniambia mimi, unadhani utamwambia nani shida zako?
Mama, sikujua yote, nilikuwa navumilia.
Haya. Sasa unasemaje au unatakaje?
Ndio maana nimekuja kwako mama unisaidie, maana uko mbele na vita vingi sana.
Usijali. Mimi nina shoga yangu. Nadhani nikimpelekea matatizo yetu atatusaidia. Haya mwanangu, basi changamka kidogo.
Sawa mama, ngoja nitoke nikaandae chai.
Haya mamangu.
Mchumba huyo sasa nilivyokuona. Ai. Vipi? Ndo maumbika wewe, ndo mama nakupenda mpaka naumwa. Ah, Kaundime. Aniambie mtoto mzuri vipi kwema? Mzima? Za siku nyingi. Ah, malaika huyo. Ah, Kaundime wangu. Mtoto, ina maana dadangu mimi hajakuambia taarifa zangu? Sasa angalia kimya tu maneno. Ah, mtoto na jicho laini kama nyanya. Ah, unanimaliza. Angalia mdomo ule. Yaani sijui nifanye. Ah, jamani, mimi nitajinyonga hapa mbele za watu. Ila tu ndo hivyo. Dada hajakupa salamu zangu, maana mimi nishakufa, nishaoza nikipaswa. Unadondoka wewe Kaundime na kuweka hapa na kurudisha tena. Nakupenda Kaundime. I love you. Sasa useme kama unataka busu hapo, watu ni waone. Basi bwana. Maana tunaanza kupigana pigana mabomu hapa hapa. Basi bwana, sasa nafanya nini? Naomba shakuwa ndo kama hivyo. Haya. Mimi naondoka.
Ehe, mdogo wangu. Chota maji sasa.
Ah, dada, siku zote hizo toka mjini hujanimisi kweli mpaka leo nitekee maji hapa. Kia bwana.
Ushaanza ulivyokuwa mvivu wewe.
Hamna bwana kukea. Dada, nimekumbuka kitu. Hivi uliniambia shemeji anasumbuliwa nini vile?
Mdogo wangu. Siku ya leo, ipo siku nitakwambia. Nitakwambia kila kitu.
Ah, dada. Mimi ndo mdogo wako. Mimi sio sasa hivi sio mdogo kiufupi. Hata japokuwa mdogo wako sio mdogo mimi. Niambie kila kitu naweza kukusaidia.
Mdogo wangu, kweli wewe ndio ndugu yangu, lakini siwezi kukwambia leo, ipo siku nitakwambia tu mdogo wangu, wala usijali.
Wewe leo ni dharau. Ipo siku moja mimi nitakuwa msaada wako.
Kama kweli vile. Sawa, tutaona.
Sawa.
Shoga yangu, nimekuita hapa, mwanetu amerudi kutoka mbilini, ana matatizo.
Una tatizo wakati machoni kwako unaona tatizo nini?
Wewe umelijuaje? Tatizo gani?
Tatizo mkwe wetu yule ndio mwenye matatizo, mwanetu anaishi na kivuli.
Kivuli?
Eh.
Sasa utanisaidiaje?
Usijali shoga yangu, mimi nitakusaidia. Hilo tatizo lishaisha. Subiri mimi nitoke hapa niende kilingeni kwetu nikaangalie.
Sawa, nakutegemea, usiniangushe rafiki yangu.
Usijali, sikuangushi.
Sawa.
Sawa. Haya, baadaye.
Haya.
Haya. Bwana mwingine bwana. Mtu anakutongoza, anakwambia msubiri sehemu fulani, unamsubiri hadi sasa hivi hajafika. Mimi na dakika 5 tu kukaa hapa. Kama hajakuja mimi naondoka, maka anazingua. Hao ndio wanaume waongo. Mimi ndio anakuchelewesha wewe.
Wewe ndio msaada katika hichi kijiji, si ndio? Kwa nataka uniambie katika hichi kijiji chote wewe ndio msaada. Unaweza kutatua matatizo ya watu, si ndio? Unajua tatizo la haya? Unaweza kutatua? Ulizia kote. Hakuna mtu yoyote anayeniweza. Sasa nashangaa wewe unataka kuingilia majukumu ambayo usiyoyaweza. Sio kila kitu cha kusaidia. Kuwa makini. Pumbavu mkubwa wewe, shut up your mouth. Sasa ninakupa onyo. Yaani hili ni onyo la kwanza na ni onyo la mwisho. Ukikaidi kitakacho kukuta sije ukanilaumu kabisa. Na una mambo haya mawili. La kwanza, kuachana na ile familia au nikutaka katika ulimwengu wa dunia. Nyinyi ndio mahodari kusaidia tu. Nyinyi ndio mahodari kusaidia watu. Katika hichi kijiji chote hakuna mtu anayeweza kupigana na mimi. Yaani kwa vita yoyote hakuna. Sasa wewe naona unataka kuingilia kazi yangu. Nitakuonesha. Pumbavu mkubwa wewe. Ole wako urudie tena. Krokodani mbuzi wa maziwa bila viungo ungiki. Hili ni onyo la kwanza na la mwisho. Kuwa makini binti. Mimi sio kuchezea.
Shemeji.
Habari.
Vipi?
Safi, wema.
Wema, mke wako wa jambo?
Kwa hiyo ratiba zangu sijui kuhusu mke wangu au?
Kwani ndo bado tu ile sekeseke la mtoto?
Ndio, na sitaki hata kuwa na mahusiano kwa sasa. Si unajua tena mambo yenyewe yanavuruga vuruga kichwa haya.
Ila shemeji wewe wa moto.
Ah, hamna, kawaida tu.
Kaka, hebu tuachane na yote mwanangu. Unajua mdada ukimwangalia yani kama Serena Dioli, kama Rihanna, kaka mtoto mzuri. Yaani dada yani huyu acha yani mwili unaweza kukataa, mdomo unaweza kukataa, ila moyo ndo kila kitu.
Mganga, kwa nini umeleta hapa?
Sawa. Nimekuleta hapa sehemu ya siri, kuna jambo kidogo nataka tuzungumze.
Jambo?
Ndio.
Jambo gani hilo?
Sogea.
Una uhakika mganga?
Na uhakika nalo ndo maana nikakuleta hapa. Na uhakika nalo 100%.
Na je, nikifanikisha zoezi hilo nitaweza kuishi pamoja na Mjaka?
Sawa, hilo ndo jambo tulilotaka sisi. Haiwezekani kijana wetu akaishi na wajinga wajinga kabisa.
Sawa, nitakupa majibu haraka sana iwezekanavyo.
Sawa, ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la maana sana. Naomba nikurudishe haraka sana kabla hajafika KAUNDIME.
Sawa.
Kuumba. Wangu mtoto amekawewa kaka. Mtoto mzuri maana ukipata kama hao watano tu ujengi.
Shemu, msikilize basi mwenzio, mbona upo busy sana?
Kwani mlikuwa mnaongea nini?
Amekuelewa mwenzio.
Nyoo. We mshamba nini? Alafu Shem, nilikuwa nakuheshimu sana. Ila unajivua heshima yako. Alafu na wewe ukome kunifuatilia mbwa wewe. Na ukiniona pita mbali. Waone shembu.
Sasa Shemu, msikilize basi mwenzio.
Kaka, ukisikia la kuchumpa la kumpalama ndio hili. Mwanangu shakitoto, mwanangu shakikosa kitoto mwanangu.
Usiwaze Shemu, usiwaze mwanangu. Unajua nini? Wale wapo wengi. Wapo wengi kishenzi.
Kaka mwenyewe si unakiona baba?
Ndio hivyo kipendacho moyo.
Hamna noma kaka, tondoka.
Kwani yule umefanya nini?
Hata mimi nashangaa, ametuona tu anakimbia.
Au kuna kitu umemfanya?
Hapana, ila kuna jambo tuliongea, lakini sio kwa kunikimbia vile.
Basi niachie mimi nitaongea naye.
Sawa.
Sawa.
We kaka, mlevi gani ambaye anaongea maneno ajabu kama hivi? Alafu unavyoonekana ni mgeni.
Yaani mimi nimekusimamisha hapa kwa niaba. Kwanza mtoto mrembo kama wewe, mzuri, na kuachaje kwa mfano? Yaani wewe kwa urembo wako unanichanganya ujue. Yaani hapo yaani utaponikubalia mimi, basi hakika wewe shemeji yako atapona.
Wewe umejuaje?
Wewe si unaniita mimi mgeni? Mimi si mgeni, lakini mimi sio mgeni. Unavyoniona mimi sio mgeni. Mimi mwenyeji, lakini napita chini kwa chini. Ndio na watu wengine na mimi mgeni, lakini wewe mimi sio mgeni. Mimi nayajuaje hayo? Ukinikubalia basi hakika shemeji yako atapona tu.
Okay. Sawa. Okay, sawa, mimi sasa hivi nina haraka. Nitapanga siku tuonane.
Haina shida kwa hilo. Kwa mrembo kama wewe lazima nichukue jiko kabisa.
Ehe, afadhali nilivyokuwa na shangazi. Kwani kilichokufanya utuone sio tukimbie nini?
Tena mtoto koma. Mimi kula bado nataka na ugali na utaka. Umeelewa mtoto wewe? Na maisha nataka kuishi marefu.
Kwani sisi tumekufanya nini?
Ndio hivyo, yaani mwambie na shangazi yako huyo. Yaani akome, akome kunifuatilia. Akiniona, anione kama kituo cha polisi au jicho la mkwewe. Umenielewa eh?
Kwani shangazi yangu kufanya nini?
Yaani ndio mwambie hivyo. Yaani usitaki kujua kilichonikuta na usitaki kujua nataka nafanya nini. Umeelewa eh? Tena kaeni mbali na familia yangu, nina familia yangu na mna familia yenu. Kwa hiyo msitaki kunipoteza mimi, familia yangu kapata tabu.
Kwani kakufanya nini shangazi yangu?
Yaani mfikishie hilo tu. Yaani mwambie hivi yule mtu alotukimbia mchana kasema hivi hataki shobo na yeye. Kuishi bado nataka. Mmenielewa eh? Kwanza mimi na yule watu wakubwa, wewe mtoto mdogo unaingilia hayo yanakuhusu.
Basi.
Au ndio umetumwa?
Basi sawa.
Sasa kamwambie akiniona apite kulia, mimi nipite kushoto. Mmeelewa ni majibu yako kwa? Mpishege mimi.
Sawa, mimi nitaenda kumwambia shangazi nisiingilie mambo yaliyonihusu bure.
Unaweza kupiga magoti. Wakuu, ni mimi mwaneno Kaundime. Nimekuja nikiwa na shida sana jamani. Najua nimefanya kosa. Nimenena kinyume na matakwa yenu. Lakini nimekuja mwanenu, nahitaji mnirudishie nguvu zangu. Mnajua mimi siwezi kufanya hiyo kazi bila hizo nguvu. Nguvu nilizo nazo ni chache. Najua siwezi kufanya kazi bila hizo nguvu. Naombeni mnisaidie wakuu.
Kaundime, Kaundime, kamanda mkuu wa kijiji, mtoto wa mizimu. Kwanza tukupe hongera kwa kufika kwa wakati. Hii inaonyesha ni jinsi gani wewe ni jasiri Kaundime. Kaundime, mwana wa mizimu, Ila mizimu imesikitika sana Kaundime, umeiangusha. Maana ilikuamini sana ikaamini wewe ndio mlinzi, lakini umekuja kuiangusha kwa kufanya mauaji ndani ya mizimu. Ila kwa kuwa umekuja Kaundime na umetimiza masharti kuja na mtu, basi nguvu zako zitarudi. Zitarudi Kaundime.
Na ndio maana nimekuja wakuu, muweze kunisaidia. Najua bila nyie mimi sio chochote. Tafadhali jamani, naombeni wakubwa zangu, mnisaidie mimi mtoto wenu, nimekosea.
Lakini sasa Kaundime, kuna jambo kubwa sana unatakiwa ulifanye ili nguvu zako zirudi.
Jambo gani hilo?
Kaundime, nguvu zako zitarudi, tena zitarudi kwa wakati. Na ndio maana, lakini ili nguvu zako zirudi, kuna jambo unatakiwa ulifanye Kaundime, na ndio maana ukaambiwa uje na mtu uliyeshibana naye au mtu atakayekutunzia siri zako Kaundime. Utakaporudi nyumbani utakutana na dawa. Hiyo dawa inabidi uichukue, na baada ya kuichukua hiyo dawa unatakiwa uitie kwenye maji na umpe huyo binti uliyekuja naye ili anywe. Na baada ya kunywa Kaundime, huyo binti anatakiwa ashiriki tendo na mume wako.
Mume wangu jamani, mume wangu tena jamani, wakuu.